Again kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe na kwa kugusa bata nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Katika hali isiyo ya kawaida na ya kushangaza sana, kuna video zimesambaa mitandaoni zikimwonyesha mchungaji mmoja wa nchini Ghana akiwavua nguo wanawake na kuwaogesha na kudai kwamba hayo ni maelekezo aliyopewa na Roho Mtakatifu. Tukio hilo limedaiwa kufanyika siku ya mwaka mpya Jumamosi ya Januari mosi ya 2022, ambapo mmoja akimaliza kuwaogesha mwingine alikuwa akiwapaka mafuta, huku mchungaji anayewaogesha akisisitiza wanawake hao kuwahi. Katika video hiyo nyuma kuna bango lililoandikwa Cross Over Night. By the way, ni habari ambayo imesambaa sana sehemu mbalimbali, hata ukipita kwenye kurasa mbalimbali za habari utaikuta humo, ikiwemo East Africa Radio. By the way, shout out sana kwa East Africa kwa sababu ndiko ambako nilikokutana na hii story. Sasa watu wengi wameonekana kutoa comments tofauti tofauti kutokana na tukio hilo. Jamani, tuwe na imani jamani. Imani nafikiri inabidi tuzingatie sana kwa sababu kitu ambacho kitatuponya sote ni imani. So tunapojaribu kuharibu imani zetu, basi ndivyo ambavyo tunavyojaribu kuharibu yale mafunzo ambayo Mungu aliyatoa kwetu na jinsi ambavyo namna tunavyotakiwa kuishi. So tujitahidi sana kuzilinda imani zetu, kulinda ile misingi ya dini zetu, umeona, kwani ndivyo ukombozi wetu uko hapo. Nimekusogeza hiyo kupitia TZ Trends. Nini maoni yako? Nishushie hapo, then nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at TZ Trends. Mr. Storyteller behind the MIC, go by the name Rama and Joel. Till next time, I.